Wapenzi, habari, mambo vipi? Karibu katika chaneli yako nzuri ya tiba. Na kama utakuwa mgeni, basi hakikisha umebonyeza neno subscribe. Na pia nikukumbushe kulike kama utapendezwa na somo langu, na mwisho kabisa comment hapo chini. Pia usiache kushika alama ya kengele kwa wewe ambaye utakuwa mgeni. Hii itakusaidia wewe kupata mafunzo yangu mbalimbali kuhusiana na tiba. Kila mara nitakapokuwa nikiposti, basi utakuwa kwanza kabisa kupata mafunzo yangu. Na leo nitakuwa na somo zuri kuhusiana na mfumo mzima wa uzazi, na tutatumia mmea wa mkunde pori kama unavyoona hapa pichani. Huu ni mmea wa mkunde pori. Jani hili linaota sana sehemu zilizojificha, sehemu za kichaka, lakini katika matibabu ya tiba asilia, huu ni mmea ambao unatibu matatizo ya uzazi. Na hapa unatakiwa usikilize kwa makini kabisa ili kuweza kujua ni vitu gani ambavyo vinaweza kutibika ama ni maradhi gani ya uzazi ambayo yanaweza kutibika kwa kutumia mmea wa mkunde pori. Kwa ujumla, mmea wa mkunde pori unatibu mambo yafuatayo katika mambo ya uzazi. Kwa yule mwanamke ambaye ana tatizo la ugumba kwa muda mrefu na hajawahi kutumia dawa yoyote ile ya kuweza kubeba mimba ya asili, ajaribu kutumia mkunde pori. Kuna wale ambao hawajapata ujauzito na wamehangaika, wametumia dawa za hospitali, wamekwenda hospitali lakini hawajaona mafanikio. Sasa unaweza ukatumia mmea wa mkunde pori. Hapa nitaeleza mambo ambayo unaweza kuyatibia kwa kutumia mkunde pori, alafu mwisho kabisa nitakupa namna ya kuandaa dawa yako ya mmea wa mkunde pori. Na mwenye tatizo lingine ni kwa yule ambaye siku zake zinakuwa na mvurugiko. Yaani siku mwezi huu wataona hedhi tarehe hii, mwezi ujao tarehe hii, yaani hedhi isiyokuwa na mpangilio maalum. Pia kama una tatizo hilo, unaweza ukajitibia kwa unaweza ukaondoa kwa kutumia mmea wa mkunde pori. Lakini pia matatizo ya uzazi kwa yule ambaye ana chango. Kama una chango linakusumbua la uzazi, unaweza ukatumia mmea wa mkunde pori. Na hapa nizungumzie kidogo. Kuna yule ambaye huwa anahisi kitu kinacheza tumboni ama tumbo kuna kitu kinazunguka. Pia kuna aina hii ya chango, yaani chango linazunguka sehemu ya kiuno, kiuno kinauma, hata akiwa hayupo katika hedhi. Yote hiyo ni mchango na unasumbua sana. Pia kuna baadhi ya vyakula ambavyo ukila utaona tumbo linasumbua sana, kama maboga. Kwa mtu ambaye ana chango, akila mlenda ama majani ya maboga huwa tumbo linasokota sana na linasumbua sana. Kwa hiyo kama una mchango pia unaweza ukatumia majani ama mmea wa mkunde pori. Lakini kwa yule ambaye pia ana tatizo la maumivu makali wakati wa hedhi, yaani mtu anapokuwa katika hedhi anashindwa kufanya shughuli mbalimbali, au kuhisi kichefuchefu sana, kuhisi mwili kuchoka sana, kuhisi maumivu ya kiuno makali yaliyozidi, hiyo pia ni tatizo, unatakiwa kutumia mmea wa mkunde pori. Lakini jambo lingine pia kwa yule ambaye hedhi yake imefunga muda mrefu, hajapata hedhi, anahitaji kuzibua mirija ya uzazi, anatakiwa pia atumie mmea wa mkunde pori. Na huyu nitazungumzia hapa. Kuna yule ambaye ametumia njia za uzazi wa mpango za kisasa na amekaa muda mrefu hajapata hedhi. Lakini pia ukikaa muda mrefu bila kupata hedhi, kwa wewe ambaye umetumia njia za uzazi wa mpango wa kisasa, tumbo huwa linajaa gesi mara kwa mara, lakini pia tumbo linaweza kuwa kubwa, yani kuwa na kitambi. Kwa mwanamke ambaye anatumia uzazi wa mpango huwa inatokea sana, ambao ni wa kisasa. Sasa kama umeacha kutumia uzazi wa mpango na unahitaji kupata hedhi yako, lakini pia kusafisha tumbo, mirija ya uzazi, mfumo mzima wa uzazi, tumia mmea wa mkunde pori. Lakini pia kwa yule ambaye anahitaji kusafisha kizazi, yani kusafisha kwa ujumla, kusafisha kizazi, yani mimba imetoka na ametumia pia dawa za hospitali, lakini unatakiwa kusafisha kizazi kwa kutumia njia za asili zaidi, huwa ni nzuri maradufu kuliko za kisasa. Sasa unaweza ukatumia pia mmea wa mkunde pori kwa ajili ya kusafisha kizazi na kurudi katika hali yako ya kawaida. Kwa hivyo ndivyo utakavyotumia, ila kuna upande wa wanaume pia. Kwa mwanaume mwenye ngiri, yani mchango wa kiume ule, unaweza ukatumia mmea mkunde pori. Na si mwanaume tu, kuna watoto pia wale wa kiume anajisokota tumbo sana, hasa wale watoto wachanga wale, pia wanakuwa na mchango. Na mara nyingine hutokea pia kwa watoto wa kike ambao ni wachanga, wanakuwa wanajisokota sana tumbo. Hii yote hii ni mambo ya mfumo mzima wa uzazi, kwa sababu huwa wanaumwa na mchango. Mchango unatokea kwa watoto wadogo, lakini pia inatokea kwa watu wazima. Sasa utatumia pia mmea wa mkunde pori. Kwa ujumla, mmea wa mkunde pori kwa uzazi unafanya vizuri sana. Kwa yule ambaye ana matatizo yoyote yale yanayohusiana na mfumo mzima wa uzazi, hata kama sijazungumzia changamoto yako unayoipata katika mfumo mzima wa uzazi, basi nakushauri utumie majani ama mmea wa mkunde pori kuweza kutatua matatizo yote yanayohusiana na uzazi ama mfumo mzima wa uzazi kwa wanaume, wanawake, lakini pia hapo kwa watoto wachanga wale ambao wanakuwa wanajisokota sana tumbo na kulia, kwa wale ambao wanakuwa na mchango wakiwa wadogo. Sasa nielekeze namna ya kuandaa dawa yako. Kwa mfumo mzima, dawa ya mmea wa mkunde pori inatumika mizizi yake. Ng'oa mmea wa mkunde pori, kata mizizi yake vizuri, safisha, anika kidogo kama utapenda, ili unaweza ukaanika tu kidogo kama utapenda. Kuna mtu mwingine anapenda akitumia mmea kuanika kidogo kuondoa ule ukakasi, kwa sababu huwa inakuwa na ukakasi kidogo. Lakini ukichemsha ikiwa fresh pia ni vizuri zaidi. Sasa utaanika kidogo, mimi ninavyoona uanike tu kidogo. Alafu ukishasafisha vizuri kuanika kidogo, ichemshe katika sufuria yako. Utaweka maji nusu, alafu utaweka dawa yako kiasi cha viganja vyako viwili, yani ile mizizi upate kiganja viwili vya mizizi ya mkunde pori. Alafu chemsha dawa yako mpaka utakapoona kwamba maji yamevuka chini kidogo kimo kile ambacho uliweka, kwa sababu itaacha alama katika mstari wa itaacha alama kwenye sufuria pale maji yako, kumaanisha kwamba hii dawa tayari imeshachemka vya kutosha. Sasa hapo unatakiwa kutumia nusu kikombe kile kidogo kabisa, asubuhi, mchana na jioni. Kwa yule ambaye mwenye matatizo ya ugumba, mambo yote UTI, fangasi, yani mambo yote yahusianayo na uzazi, uchafu sehemu za siri, yote hayo ambayo yanahusiana na uzazi unatakiwa kutumia kwa muda wa siku 7. Lakini kwa ule mtoto utampa tone moja, yani kitone kidogo sana, hata si kijiko, bali ni tuseme one drop, yani drop moja kidogo sana kwa ule mtoto ambaye atakuwa ni mchanga kabisa. Utamlambisha hiyo dawa, hatosumbuliwa tena na mchango. Lakini kwa wewe ambao una matatizo ya uzazi, fangasi, muwasho, kitu gani, utatumia kwa muda wa siku 7, na unaweza ukatengeneza dawa yako hiyo alafu ukatumia siku 3, alafu ukatengeneza tena mbele zaidi, ya mbele zaidi, kwa sababu ukitengeneza nyingi yaweza kuharibika ama kuisha nguvu. Kwa hiyo utatengeneza ambayo inatosha na baadaye siku nyingine unamalizia tena hizo ambayo inatosha. Kwa mwanaume, kwa mwanamke, kwa mtoto, tumia mmea wa mkunde pori kuhusiana na matatizo yote ya uzazi, na Mwenyezi Mungu akijalia utapona kabisa. Nadhani mpaka hapo utakuwa umenielewa, na kama utakuwa na swali usiache kuuliza, na kukaribisha tena katika mafunzo yangu mengine. Na kama ni mgeni hakikisha umesubscribe, usiache kabisa kusubscribe, pia like kwa ambaye ni mwenyeji, comment hapo chini kuuliza chochote nitakujibu, na nikukaribishe tena katika mafunzo yetu yanayoendelea mengine mazuri zaidi kuhusiana na tiba asilia.